Kutoka hapa Kurasini, mimi ni Frank Lukoko kutokea Habari Maalum TV ambayo unaweza kuipata kwenye kisimbuzi cha Azam namba 12 kwenye kategori ya Other Channel. Tuko pamoja na wewe mtazamaji wangu ambaye tumejoin pamoja kuanzia saa 10 kamili za jioni. Nakumbuka na nikuahidi ya kwamba saa la pili tutakuwa na watumishi wa Mungu Prophetic Revival Choir ambao tumeweza kujoin nao kwenye saa hii la pili. Zilikuwa siku kadhaa, imebaki siku moja na leo ndio Jumanne yenyewe ambayo tulioitarajia kwamba tutakuwa na watumishi wa Mungu hapa. Tutazungumza nao kuhusiana na huduma yao, watatuambia kwa urefu, watatuambia kwa undani kuhusiana na kile ambacho wanatarajia kukifanya au ambacho wanakifanya. Sasa nikwambie kitu kimoja cha msingi kabisa. Una namba za simu ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako, unaweza kushare na mimi ukaniambia, Mr. Frank, na watazama nikitokea Kagera ama na watazama nikitokea Mwanza au Dodoma, na wapata vizuri kabisa, watumishi wa Mungu wamenikosha hiki na hiki. Hicho ni kitu cha muhimu sana kuweza kushiriki pamoja na wewe, ama unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Habari Maalum TV Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na X, zamani ilikuwa inafahamika kama Twitter. Kote huko tunapatikana kwa jina moja tu, Habari Maalum TV. Itakuwa ni njema sana kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, kaniambia na kutazama kutokea Gongo la Mboto ama na kutazama kutokea Kinondoni na kutazama kutokea Goba au Mbezi, itakuwa ni njema sana ukiambatanisha na ujumbe mfupi wa maneno tukiwa pamoja. Mimi ni Frank Lukoko, nyuma ya kamera yupo Elisifa. Saa hili la pili maalum kwa ajili ya Prophetic Revival Choir. Mtumishi wa Mungu karibu, na huyu ni mwenyekiti ambaye tutazungumza naye wa kwanza, lakini kuna wengine wengi ambao watakuja kuzungumza hapa. So stick na sisi tukujuze mengi kuhusiana na kwaya hii. Mtumishi wa Mungu karibu sana.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye anakutazama na anataka kufahamu hivi wenyekiti napata kitu cha kitofauti kidogo, lakini kwenye huduma yako wewe mwenyekiti na dhamana gani?
Okay, kwa upande wangu mimi wenyekiti kwenye huduma hii nilionayo, naona ni dhamana Mungu anayokupa ili uweze kuwaongoza watu wake katika kumtumikia yeye katika roho na kweli, lakini tu sio kutumika, kuhakikisha kwa namna moja au nyingine unalea lile kundi, siku moja wakaurithi uzima wa milele, yani kwenda mbinguni, sio tu kuimba na kuendelea kujifurahisha, mwisho wa siku wanapotelea huko.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jibu zuri kabisa. Na pengine mtu ambaye anajiuliza mwenyekiti ni wito ama mwenyekiti ni wanasema ni nini? Kuna wito lakini kuna ile nafasi mtu anapewa.
Okay.
Kwako inaweza kuwa na tafsiri ya wito au ni nafasi tu mtu kaipata anaitumia kama fursa.
Okay, kwa mimi niseme ni wito na niseme ni neema tu Mungu ameweka ndani yangu kwa kipindi hiki, kwa sababu sijawa mwenyekiti kwa muda mrefu sana. Walikuwepo wenye viti wengine, nikiwa chini yao, nikiwasikiliza, nikiwaona jinsi wanavyotenda kazi. Kwa hiyo nikajifunza kutoka kwao, na hata mimi nilipofikia zamu yangu kupewa kijiti hiki, nikajua okay, nitapita katika njia zile zile na kuhakikisha kwamba kwa neema ya Mungu tunalifikisha kundi kule linapotakiwa kwenda.
Okay. Mwenyekiti wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Restuta Biondo Bamfumo,
Na ambaye ni mwenyekiti wa Prophetic Revival Choir.
Prophetic Revival Choir. Yes.
Revival Choir imeanza mwaka gani? Kama una kumbukumbu nzuri. Maana mwingine anakumbuka hadi tarehe ya.
Okay. Okay, kwa mimi kumbukumbu zangu ni miaka ya mwanzoni mwa mwaka 2000 ndo Prophetic Revival Choir ilianza rasmi kama Prophetic Revival Choir.
Wakati huo wewe mwenyewe ni miongoni mwa wanakwaya.
Ya wanakwaya nikiwa nasoma sekondari, nasoma huku naenda kwaya.
Kuna watoto wadogo hawezi kutuelewa yani. Kuna msemo anasema watoto wa 2000. Kwa hiyo watoto wa 2000 hawezi kutuelewa kabisa.
Yeah. Yeah.
Kipindi cha mwaka 2000 ulikuwa sekondari.
Yeah.
Tunaweza kusema umekula chumvi. Kwaya ikaanzishwa mwanzoni mwa mwaka 2000.
Yes.
Mlikuwa members wangapi?
Kwa kipindi kile tulikuwa kama
Mpaka hivi sasa members wako wangapi?
tuko 35, 35, sorry.
Okay. Mko 35.
Na tano.
Mmeongezeka hapo kama 10 hivi.
Tuongezeka kidogo. Actually sio kwamba sisi ndo wale wale wa kipindi hicho, wengi wetu wa miaka hiyo hawapo.
Okay.
Tuna bahati Prophetic Revival Choir ina watumishi. Kwa hiyo kupitia hii kwaya wametoka watumishi wengi sana ambao wako huko kwenye jamii na wengine wanasikika kwenye mitandao, ni watu wakubwa tu.
Okay.
Ya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo kwa sasa hivi Prophetic ni kama watu, asilimia kubwa ni watu wapya. Yeah.
Na mlivyoanza mwenyekiti, wamepita wangapi hapo katikati kwenye nyadhifa ya kwako?
Okay. Kwa mimi ninayemkumbuka vizuri zaidi ni mmoja ambaye alichukua muda mrefu kidogo, na kwa sababu nadhani kwa nature ya kundi lilivyokuwa ilibidi awe yeye, kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu mzima sana kwetu, sio sana lakini actually amekula chumvi, anamjua Mungu, anampenda Mungu, hivyo. Kwa hiyo alichukua nafasi, na ilipofika wakati wake wa kwenda kuanzisha huduma, sasa hivi ni mchungaji, anapatikana yuko hapo Chalinze, anaitwa Mr. Kiondo.
Okay.
John Kiondo ndo ametuongoza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo na mimi nilikaa chini yake nikajifunza, nikaona okay, nitachukua kutoka pale vile nilivyojifunza, na kwa neema ya Mungu vile vingine Mungu alivyoweka ndani yangu nitaendeleza gurudumu la kwaya.
Okay. Sawa. Prophetic Revival Choir, mpaka hii leo mna nyimbo ngapi?
Okay.
Mna album ngapi? Mna audio ngapi? Mna video ngapi?
Okay. Tuna album moja ya audio ambayo inaenda kwa Bwana ni Mwenye Haki. Tulizindua mwaka 1218.
Okay.
Ehe. Na sasa hivi tuna video moja ambayo imetoka mwaka huu Februari hapo. Kwa hiyo tuna audio moja yenye nyimbo 8 ambayo inaenda kwa Bwana ni Mwenye Haki, alafu tuna hii video moja ambayo inaitwa Mimi Nasafiri, ambayo ina trend kidogo sasa hivi kwenye mitandao.
Okay. Ah, ndo ambao wimbo current.
Yeah.
Okay. Sawa, mwenyekiti, na maswali mengi kidogo.
Okay.
Japo muda wetu pia unakimbia kweli kweli.
Okay.
Nimkumbushe mtazamaji ambaye anatutazama kwa hivi sasa, unaweza kushiriki na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ukatufuata huko, ukatuambia chochote ambacho ungependa kutuambia kwa muda huu. Lakini unaweza kwenda kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale ukaandika Habari Maalum TV ukatupata vema. Lakini kwenye kisimbuzi cha Azam kategori ya Other channel namba 12 tunapatikana hapo kwa kingamuzi cha Azam mnatupata vizuri. Lakini kwa wale ambao wanatumia Star Times antena mnatupata kwa namba 126. Mimi ni Frank Lukoko, niko na mwenyekiti wa Prophetic Revival Choir anaitwa Restuta. Mtumishi wa Mungu, hivi kwenye jukumu lako la mwenyekiti, najua una members yule 35. Kuna wale ambao ni wasumbufu, kuna wale ambao wao wanafuata utaratibu wa kikundi ama wa kwaya. Hivi kuna changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo kwenye nafasi yako?
Ya, kwa changamoto nadhani ni upatikanaji wa watu. Unajua Dar es Salaam ni mji mkubwa, kuna mambo mengi, na pia wanakwaya wengi, wengine ni wanafunzi, wengine ni wafanyakazi.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu unakuta na ratiba yake. Kwa hiyo ukimpata mwanakwaya unasema wow, yani unashukuru kwamba ameweza kuattend kwenye kipindi na Jumapili tutahudumu wote. Hiyo ndio changamoto kubwa kwetu wa Prophetic, upatikanaji wa watu. Yeah.
Mnaweza kuwa wengi lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali mnakuta Jumapili mnakuwa wachache.
Chache, yeah.
Aha.
Yeah.
Na wanafunzi kwenye kati ya wale 35 wako wangapi?
Wana range kama watano hivi.
Okay.
Yeah.
Kuna ugumu kwa kile ambacho mnawaelekeza?
Unajua hakuna ugumu kihivyo. Unajua kwenye jamii yoyote mnapokuwa kundi, tunatofautiana mitazamo na sometimes malezi.
Yes.
Hatulelewi kwenye nyumba moja. Kila mtu anakuja huko amelelewa hivi, lakini kwa sababu sisi tunaongozwa, dira yetu ni neno la Mungu, kwa hiyo tunajitahidi tusikilizane sawa sawa na neno la Mungu linasema nini.
Yeah.
Changamoto hazikosekani kwa sababu ya asili tulipo, kila mtu ametokea katika
Na familia tofauti tofauti na malezi tofauti.
familia tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unajitahidi wewe kama kiongozi sasa wakati mwingine uingie kwenye viatu vyao ili kundi liweze kufanya nini? Kusonga mbele.
Kuna watu ambao mmewatenga kwa sababu mbalimbali, kwa maana ya maamuzi yanachukuliwa kama kundi, kwaya, kwamba huyu hii changamoto imezidi. Kuna hali kama hiyo ilishawahi kujitokeza Ama katika uongozi wako wewe hujawahi kutenga mtu ama kumuondoa nje ya kwaya?
Kutenga kama kumtenga mtu asiimbe moja kwa moja.
Simama kwanza kwa sababu wewe ni msumbufu, labda umetusumbua.
Hivyo tu ni vitu vya kawaida. Nadhani kwenye kunajua kwaya, kama kwaya ni tofauti na vikundi vya uimbaji tu hivi, sema kibendi fulani, kwaya ina utaratibu, ina katiba yake, kwa hiyo watu lazima waifuate. Kwa hiyo kule kuna vipengele, okay, ikitokea umefanya hivi basi adhabu ni hii hapa, inabidi upumzike, inabidi labda hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa tunakaa sawa, kwa sababu kuna kitu kinatuguide, kinatuongoza kwamba unatakiwa kuishi hivi na hivi na hivi na hivi. Out of that utakuwa nje ya system.
Sawa. Prophetic Revival Choir, kuna kwaya nyingi sana hivi sasa.
Ndio.
Na yenu ni kati ya zile nyingi zilizopo kwenye industry kwa hivi sasa. Huduma ya uimbaji kama kwaya, mnaionaje kama kwaya yenu ilipofikia Tanzania, na kama mwenyekiti pia, kwa sababu wewe ndo na dira ya kwaya nzima. Huduma ya uimbaji kwa sasa Tanzania upande wa gospel ipo kwenye level gani ukilinganisha na kipindi cha nyuma?
Tuseme kwa sasa hivi ukiangalia hivi kwa juu juu ni kama tumepiga hatua kubwa sana. Yaani watu wame advance zaidi kwa sababu maarifa yameongezeka. Yaani kwa hiyo mtu hufanyi tu kilokoloko. Kwa hiyo ukitaka kufanya vitu lazima ujue wenzako wanafanya nini, dunia inaendaje, soko la mziki linataka nini.
Yes.
Kwa hiyo mnajikuta kwa namna moja au nyingine mnajitahidi kutembea. Kwa sisi, kwa mfano sisi Prophetic tunajitahidi kutembea kujua ni soko linataka nini la mziki, soko la mziki wa injili linataka nini. Lakini pia tusitoke nje ya neno la Mungu. So sisi mwongozo wetu ni neno la Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona kweli kwaya zinakuwa sana sana, yani ukilegea tu kidogo tu, ukifumba macho kidogo unajikuta kama vile mbona kama niko nje ya mfumo.
Yes.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unajitahidi kuangalia wenzako wanafanya nini, nini kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine na sisi tunajitahidi kukaa humo humo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa sasa kwaya nyingi zinafanya live. Unapozungumzia kwaya kubwa zote ni miongoni mwao mwa kwaya kubwa kwa maana ya Prophetic. Lakini mna mpango wowote wa kufanya live kama ambavyo wengine wanafanya, au bado mpo kwenye nafasi hii kwanza muangalie namna ambavyo mnajipanga? Mpango wenu kwenye hili ukoje?
Yes. Huo ni mpango mmojawapo kwa mwaka huu Prophetic Revival Choir. Tunatamani kufanya live recording na iko kwenye mchakato. Na kama unavyojua sisi kama Prophetic Revival Choir tuko chini ya uongozi. Tuna viongozi juu yetu, walezi, alafu tuna wachungaji. Kwa hiyo chochote tunachokitaka lazima tuhakikishe kimefika kule na kimepata baraka. Kwa hiyo kwa sasa mchakato wetu upo kwa viongozi wetu, tunasubiri go ahead ili tuendelee. Lakini sisi kama sisi tumeanza kidogo kidogo kujiandaa kisaikolojia, jamani tunatakiwa kufanya hivi, na tunajifunza wenzetu wanafanya nini ili na sisi tufanye kitu kizuri, tukija kufika sokoni walaji wale chakula kizuri.
Chakula kizuri. Okay. Kuna majukumu mengi kwenye kwaya. Kama mwenyekiti una majukumu pia mengine ya kifamilia, una majukumu mengine pia ya kufanya kwa maana ya kiuchumi, unatakiwa kwenda kazini. Lakini kwenye kwaya pia unahitajika kama mwenyekiti uhakikishe kila kitu kinakwenda sawa. Huwa unajigawa vipi na unawezaje kumudu majukumu hayo?
Okay. Kwa sisi kama sisi, mimi ni mwenyekiti lakini na katibu na mtunza nizamu, nina mwalimu, tumegawana majukumu. Kwa hiyo kuna sehemu ya mimi mwenyekiti, sijabeba kila kitu mimi. Kwa hiyo tunagawana majukumu. Kwa hiyo mwalimu anafanya ya kwake, mimi nafanya ya kwangu, viongozi wenzangu wanafanya ya kwao. Lakini mwisho wa siku nahakikisha napanga ratiba yangu vizuri, na patikanika kama ni kwenye vipindi, na kama kuna mipango yanatakiwa ni tuifanyie kazi kwa wakati, tunajitahidi kuifanyia kazi kwa wakati. Kuna mambo nyingine, japokuwa changamoto hazikosekaniki, sisi ni binadamu.
Yes.
Waswahili wanasema mipango sio unaweza ukapanga jambo lakini kutokana na changamoto za kibinadamu.
Matumizi.
Kwa hiyo ndio hivyo, najitahidi kufix ratiba zangu ili mwisho wa siku nifanye kazi ya Mungu na Mungu anifurahie, kwa sababu hatufanyi tu, tunafanya ili Mungu atufurahie.
Okay. Okay.
Na labda hili niseme pia kwa wenzangu kwamba Unapomtumikia Mungu usitumike tu kwa sababu unatumika. Je, Mungu ana furaha na wewe, anakufurahia hicho unachokifanya?
Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi naamini tutatoa hesabu mbele za Mungu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo najitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha nafanya majukumu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama mwenyekiti mbeba maono, wewe ndio kiongozi wa kwaya mkubwa, una dira gani kwa mwaka 2025, lakini muda unavyokwenda unatazamia vipi kwaya yako, unaiona kwenye mazingira gani? Mipango yako kama mwenyekiti na dira ya kwaya hii ikoje?
Okay. Mipango yangu mimi kama mwenyekiti, hapo awali nilisema kwamba ni kweli mimi ni mwenyekiti, lakini tunafanya kazi kwa kushirikishana.
Yes. Lakini wewe ni mbeba maono.
Ehe. Mimi ni mbeba maono, yes.
Yes.
Ehe.
Una maono gani na kwaya hii kwa 2025, lakini miaka ya baadaye umepanga kitu gani unatamani kifanyike, kitokee kama kwaya na nyie mfanye vitu gani?
Okay, na sisi tunatamani tungefanya vitu vikubwa kama hivyo kufanya live recording katika viwango vile vikubwa zaidi. Najua wanasema hata mbuyu unaanza kama mchicha.
Yes.
Bado hatujafika vile viwango vikubwa kama wenzetu walivyo navyo wenye makwaya yenye majina makubwa, lakini tunatamani kufika katika viwango vile. Kwa hiyo tuko kwenye michakato ya kuhakikisha kwa namna moja au nyingine tunafikia vile viwango ambavyo vinahitajika, sio tu kimwili, kiroho. Kwa hiyo tuna invest, sisi tuna mida yetu, tunakuwa tuna mifungo yetu, tunafunga, tunaomba, tunatafuta uso wa Mungu tupate Mungu anataka nini. Sisi kama prophetic tusifanye tu kama wengine wanavyofanya. Mungu anataka nini kwetu? Anataka tuifikiaje jamii? Kwa sababu lengo mojawapo la kwaya yetu ni kuhudumia mwili wa Kristo na kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunatamani tufanye mambo makubwa, lakini katika nini? Katika dira ya kimungu, yaani Mungu atukuzwe zaidi katika
Kupitia nini?
kupitia Prophetic Revival Choir.
Okay.
Yeah.
Sawa, umezungumza hapo kuhusiana na project yenu mpya. Lakini natamani kufahamu mnapofanya video ama project yenu iko tayari ama mnaiandaa, mara nyingi huwa mnawezaje, mnajimudu vipi kuweza kuhakikisha kwamba hii project inafanikiwa, kwa maana ya maandalizi, masuala ya kiuchumi, mipangilio, huwa swala la kiuchumi nani analihendo? Ni nyinyi wenyewe au kuna watu huwa wanajitolea?
Okay, kwa sasa hivi kwa sehemu kubwa sisi kama sisi tunatiana moyo kwamba jamani, hii ni kazi ya Mungu, kila mtu ajitahidi kuwekeza akijua kuna faida katika kuwekeza katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunajengana hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kila mwanaprofeti kwa jina lake anajitahidi kutafuta chochote ili kutuboost. Lakini Mungu ni mwaminifu, anatuinulia watu wachache wanatusapoti katika hili, katika lile, kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo yetu ya kufanya video recording.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa. Okay. Mimi nasafiri, natamani tuizungumzie kidogo, lakini kwa mtazamaji ambaye anatutazama kwa hivi sasa, natamani tuende tukautazama wimbo huu, lakini Mimi Nasafiri wazo lilianzia kwa nani na kwa nini ikawa Mimi Nasafiri?
Ni mwalimu wetu alikuja na wimbo huo.
Okay.
Mimi Nasafiri. Yeah.
Wazo lilianzia pale.
Yeah.
Okay. Unadhani maudhui ya hiki kama mwenyekiti mlitaka kumaanisha nini au mlimaanisha nini kwenye wimbo?
Okay. Tulimaanisha kwamba sisi kama watumishi wa Mungu na kama tu sio watumishi na kama tu binadamu wa kawaida ambaye anampenda Kristo, kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwamba iko safari. Kila siku tunapokucha, tunalala, tunaamka, tunatamani Mungu aende pamoja na sisi. Ukisikiliza maneno yale ya ule wimbo unasema mimi nasafiri, kwamba bila Mungu hatuwezi. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu na nguvu zake atuongoze, atushike mkono. Binadamu kuna wakati tunapitia labda vipindi vigumu, challenges. Unasema okay, najua bila Mungu mimi hapa sitoboi. Na kwa mfano ukimsikiza solo anayeanza anasema katikati ya maswali magumu Mungu ulifanyika nini? Majibu. Kumbe kama binadamu kuna wakati tunapitia vipindi vigumu, lakini Mungu ni mwaminifu. Ukimtegemea Mungu, ukiwekeza kwa Mungu, Mungu anajitokeza na anakupa solution. Unajikuta mbona nimeweza kupenya mahali hapa, nilizania sintaweza. Lakini kumbe ukianza na Mungu, ukiwa na Mungu, ukimshirikisha Mungu mambo yako, mwisho wa siku unajikuta he, nimetoboa.
Asante Mungu. Kwa hiyo hayo, ule wimbo unaelezea hivyo
Namna ambavyo unaweza kupita na Mungu katikati ya changamoto na Mungu akawa pamoja na wewe. Sawa, mtazamaji ambao unatufuatilia kwa hivi sasa, tayari ni saa 11 na dakika 45 kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Frank Lukoko, niko na Prophetic Revival Choir. Huu ni mwenyekiti Lestuta, eh?
Yes.
Yes, niko naye hapa tunazungumza kuhusiana na huduma yao, lakini kwa ujumla kuhusiana na Prophetic Revival Choir. Kwa muda huu twende tukautazame wimbo huu Mimi Nasafiri, kama ambavyo sisi kwa pamoja humu ndani tunasafiri kuanzia pale saa 10 kamili za jioni mpaka muda huu. Basi twende kwa pamoja tusafiri tukautazame wimbo huu, halafu baada ya hapo tutarejea.
Okay. Kama hivyo nilivyoeleza awali, lakini kikubwa pia akisha join baada ya kumwangalia sasa, hiyo inakuwa kuna sehemu ya uongozi na kuna sehemu ya mwalimu. Mwalimu kama mwalimu ajiridhishe mtu huyu ameweza kuimba. Ehe. Mtu wa nidhamu naye ajiridhishe nidhamu yake ikoje. Ehe. Basi mwisho wa siku tunafanya mjumuiko wa hayo mambo yote, tunamruhusu mtu, okay, sasa unaweza kuimba au bado unaweza kuendelea kufanya mazoezi.
Okay. Mwingine anauliza hivi, habari hapo studio, nataka kufahamu kuhusu walimu. Je, walimu wangapi wamefundisha? Sasa huyo kauliza in general sana. Anatamani kuuliza kama walimu ambao wamesha toka mmeanzisha kwaya hii wangapi wameweza kuwafundisha. Kama unawakumbuka unaweza kutuambia, lakini kwa sasa mna walimu wangapi ambao wanafundisha kwaya hii?
Kwa sasa tunaye mmoja, lakini wameshapita kama walimu watatu ninaowakumbuka vizuri. Tulikuwa na Oscar, tulikuwa na Filipo Rupia, na sasa hivi tuko na Innocent Mwagilo.
Okay.
Yeah.
Sawa. I hope kwamba wewe umejibiwa swali lako uliyouliza muda huu. Ubarikiwe sana kwa kuendelea kutazama Habari Maalum TV popote ambapo unatufuatilia muda huu. Asante sana mwenyekiti, tunakwenda kwenye short break. Tukirudi hapa tutaweza kujoin na soloist wa kwaya hii. Atatupa mawili matatu ambayo anafahamu, lakini kama una chochote ambacho ungetamani kumuuliza basi tutarejea hapa kwa taarifa zaidi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Mwenyekiti, asante sana, ubarikiwe. Twende short break, tutarejea. Yes, tumerejea tena na sasa nimejiunga moja kwa moja na soloist wa kundi hili ambao ni Deborah, ambaye atatuambia pia kwa upande wake yeye namna ambavyo anafanya kazi na Prophetic Revival Choir na mchango wake kwa ujumla kwenye kwaya hii. Mimi ni Frank Lukoko, hii ni Live on Live. Asante kwa kutazama, asante kwa kuendelea kutuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye runinga yako 0679753939 ama 0758753939 na 0783444161. Endelea kuwa na mimi, endelea kuwa na sisi. Hii ni Live on Live kutoka hapa Kurasini, jiji likiwa ni Dar es Salaam. Huyu anaitwa Witness Mungule, yeye anatuma ujumbe mzuri, moja kati ya wadau wetu wakubwa Live on Live. Anasema ya kwamba shalom mtangazaji, wanaimba vizuri, wabarikiwe. By Witness Mungule kutoka Katiti mkoani Arusha. Asante sana Witness Mungule kwa ujumbe wako, lakini pia wewe ambao unatufuatilia unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako wa maneno. Karibu sana Deborah.
Asante.
Barikiwe kwa kufika hapa.
Amina.
Mimi nikukutambulisha kwa sababu nakufahamu. Kwa faida ambayo anayetutazama, tuambie majina yako, lakini kama utabarikiwa zaidi unaweza kutuambia wewe ni wangapi kuzaliwa kwa familia yenu, umetokea wapi, kabila gani?
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji na kiongozi wangu hapa studio.
Yes.
Mimi naitwa Deborah Julius Mkonya. Nimezaliwa mkoa wa Mara.
Okay, huko kwa Tata Munda.
Ndio. Ni mtoto wa kwanza.
Okay.
Kwenye tumbo la mama yangu.
Wewe ni soloist wa Prophetic.
Ndio.
Kwa mtu ambaye hafahamu soloist ni nini, anafanya kazi gani na taratibu gani ambazo anaweza kupewa wadhifa huu mtu ambaye anafanya shughuli hii?
Soloist ni mwimbaji ambaye anaongoza wimbo. Kuna aina za nyimbo ambazo huwa zinahitaji mtu atangulie, aongoze. Kwa hivyo yule anayepewa hilo dhamana tunaita soloist.
Okay.
Kuongoza wimbo.
Okay. Na kuna vigezo vyovyote ambavyo unatakiwa kuwa navyo kama soloist mpaka akupe huo wadhifa? Unatakiwa kuwa nani? Yaani make ni wadhifa mkubwa sana kusimama pale mbele na kuongoza. Kwa sababu wewe ndio umebeba wimbo mzima.
Ndio.
Tuambie kuna vigezo? Kuna sifa?
Kwa neema ya Mungu, Mungu huwa anaachilia neema juu ya mtu.
Mungu anampa uwezo. Kwa hiyo yule mtu ataweza kushika wimbo, ataweza kuimbisha vizuri, ataweza kukaa kwenye key. Ehe, akiwa anaimbisha wenzie, atakaa kwenye key vizuri. Kwa hiyo ataweza kuweka wimbo ukae, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mtu ajue unatoka hapa unaenda hapa, kinachofuata ni hichi, kinachofuata ni hichi. Kwa hiyo kwa ujumla tunasemaga anaubeba wimbo.
Okay.
Ehe.
Kuna changamoto gani? Nacheka kwa sababu kuna watu unakuta wako out of key. Yaani kama solist wewe una changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo, na ukikuta mtu wa namna hiyo wewe unafanya nini ili kuweza kumweka sawa?
Changamoto kubwa ambayo ninaweza kuisema ni ile tu ushike wimbo.
Okay.
Ushike wimbo. Tuna mambo mengi sana tunakuwa tunayashughulikia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kutenga muda ushike wimbo, ujue wimbo vizuri, lakini pia kutenga muda umtafute Mungu.
Okay. Kuna moment ambayo ishawahi kutokea unaimbisha watu wakawa hawakufuati vile ambavyo unaenda, na ilikuwa wimbo gani? Hilo swali namba moja. La pili, mpaka sasa umeongoza nyimbo ngapi kwenye kwaya hii?
Nikijibu swali la kwanza, changamoto ya kwamba naongoza wimbo alafu watu washindwe kufuata. Kwa kweli kwa neema ya Mungu huwa tunajitahidi kufanya mazoezi. Kwa hiyo unakuta sisi tuna siku 2 za mazoezi kwa wiki.
Okay.
Kwa hiyo watu wanaweka bidii, watu wanashika nyimbo. Inaweza kutokea mtu mmoja akachanganya, lakini sio kundi zima.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa yule anayechanganya wakati mwingine anawafuata wenzake.
Okay.
Ehe. Na swali la pili umeuliza kuhusu?
Swali langu la pili lilikuwa ni mpaka sasa umeongoza nyimbo ngapi?
Mpaka sasa kwa neema ya Mungu sijaweza, sina idadi kamili, lakini ni nyingi kidogo.
Sawa. Kuna moment unapitia, kuna moment mnakutana nazo, kuna vitu vinatokea. Moment ipi ya furaha zaidi ambayo unaikumbuka kwenye hivi sasa inakuja?
Moment ya furaha ambayo mimi huwa inanipata ni pale ambapo nitahudumu na nikaona watu wamepokea. Hiyo ndio huwa ni furaha yangu kubwa.
Okay.
Kuhudumia roho za watu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo hasa huwa inanifurahisha.
Oh.
Ndio.
Sawa. Mtazamaji ambaye unaendelea kututazama wa Habari Maalum TV na Live on Live, asante kwa meseji zako, zimekuwa ni nyingi, lakini huyu ni soloist wa Prophetic Revival Choir. Tumesikia mawili matatu kutoka kwake, sisi tunamshukuru sana kuwa na sisi wakati huu. Kwa namna ya kipekee sana tumeweza kubarikiwa kuwa na moja kati ya memba pia wa kundi hili ambaye yuko hapa naye atapita hapa kuweza kuzungumza. Sisi tukushukuru sana Debora. Ubarikiwe kwa kuwa na sisi. Twende kwenye short break, tutarejea pia na mtumishi mwingine wa Mungu ambaye anaunda kundi hili la Prophetic, alafu tutakuja kumaliza. Tumerudi hapa, tuko na Debora mwingine. Debora wewe kwa kwanza wanamuita Debora mkubwa, huyu ni Debora mdogo kwenye kwaya ya Prophetic Revival Choir. Mimi ni Frank Lukoko. Endelea kubaki na mimi, endelea kunitumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba za simu ambazo ziko hapo kwenye runinga yako. Huyu anasema habari studio, naitwa Elia Steven, nimefurahi sana kuwaona Habari Maalum TV. Napenda wimbo wao wa Umeninunua. Okay, asante. Oh, Debora, kuna wimbo wao unaitwa Umeninunua?
Ndio.
Okay, abarikiwe. Huyu anawafahamu vizuri kabisa na anawafuatilia, moja kati ya fans wenu mkubwa. Huyu anasema mbona hawajaweka nyimbo yangu sasa? Sijui ni nani huyu, lakini ametuma ujumbe huu akiweza kuuliza swali hili. Anasema mbona hawajaweka wimbo wangu sasa? Okay, asante kwa kuwa na sisi, asante kwa kubarikiwa kutazama Habari Maalum TV. Saa 12 na dakika 5, muda wetu sio rafiki. Debora mdogo, tuambie kwa majina yako halisi, lakini wewe umejiunga na Prophetic Revival kwa mwaka gani?
Kwa majina naitwa Debora John Bazoro. Nimejiunga na hii kwaya ya Prophetic Revival mwaka 2021.
2021, wakati huo ukiwa mwanafunzi, ukiwa kama member tu wa familia unaenda kanisani ukaona kuna wito wa uimbaji, natakiwa nianze kuimba.
Nilikuwa tu member wa familia.
Ambao unahudhuria kanisani, ukawishi kuimba ama wito wa uimbaji ukawa ndani yako?
Actually mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo kama na miaka 12 hivi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilikokuwa naishi nilikuwa ninaimba kanisani. Kwa hiyo nilivyokuja mjini kikazi ikabidi niendelee kuimba kwa sababu nilikuwa nishazoea maisha yangu yote nimekuwa nikiwa naimba.
Okay, umetoka sehemu huko umekuja hapa umeamua kuendelea kuimba. Tuambie kwa ujumla wewe ndani ya Revival, Prophetic Revival, ulivyojiunga maisha yalikuwaje?
Kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea ukimtumikia Mungu. Nilikuwa nafanya kazi za hizi za kujitolea, lakini baada ya kuweka bidii katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, Mungu akanisaidia nikapata kazi
baada ya kuwa na prophetic.
Yes.
Okay. Sawa. Wewe ni miongoni mwa waimbaji tu wa kawaida humu ndani. Niambie ni mwimbaji gani ambao ni msumbufu sana kwenye kwaya yenu? Mmoja tu kwa haraka haraka.
Hapana.
Hayupo. Mpole kabisa.
Mpole kabisa yupo.
Ambaye ni nani?
Anaitwa Aika.
Okay, ila yule msumbufu umekataa kumtaja. Sawa. Mtazamaji, hawa ni Prophetic Revival Choir. Muda wetu sio rafiki. Unaweza kutuambia mnapatikana kwenye platform gani? Nimeambiwa wewe ndio monitor wa Prophetic Revival Choir. Umejipangaje na mabadiliko haya ya teknolojia kama miongoni mwa watu ambao unashikilia account ya Prophetic? Kuna digital era hii, watu wanakimbizana huko, wanaposti, wanashare, wana push nyimbo ziende in digital. Kwako ikoje?
Kwanza sisi tunapatikana katika mitandao minne ya kijamii. Tunapatikana YouTube, tunapatikana TikTok, tunapatikana Instagram pamoja na Facebook kwa jina la KCM Prophetic Revival Choir.
Okay.
Swali lilikuwa nasema?
Sasa hivi kuna mabadiliko hayo ya challenge za kwaya, challenge za mwimbaji binafsi. Kwenu nyinyi kama miongoni mwa watu ambao mnashikilia digital au unapush hizo digital platform, umejipangaje kuhakikisha kwamba Prophetic Revival Choir na sisi tunaiona inakuwa mitandaoni, tukiingia kwa tunakutana nayo?
Viongozi wetu waliweka juhudi, walitutafutia mwalimu wa kutufundisha kuhusiana na kurani hizo akaunti. Kwa na sisi tunajitahidi kwenda sawa sawa na kwaya zingine zinavyoenda.
Okay.
Yes.
La mwisho ambalo ungependa kushare na mtazamaji ambaye anatutazama?
Nakaribisha sana kanisani kwetu Calvary Assemblies of God iliyopo chuo cha manabii Ubungo. Mungu awabariki.
Okay. Sawa. Meseji mbili za mwisho. Namuona Debora hapo. Wow. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nipo Katavi nawafuatilia. Hongereni sana kwa uimbaji mzuri kutokea Katavi. Hongera zenu hizo ama salamu zenu hizo zimewafikia Prophetic Revival Choir. Asanteni sana watazamaji ambao mmeendelea kututazama na kutazama live on live kwa siku hii ya leo. Mbarikiwe sana. Mimi ni Frank Lukoko, tunaweka nukta hapa na siku hii imebarikiwa sana kwa sababu tumekuwa na watumishi wa Mungu Prophetic Revival Choir na imekuwa siku nzuri mno. Endeleeni kusubscribe wimbo kwenye YouTube channel yao, endeleeni kutazama wimbo huu ili kuweza kubarikiwa, lakini endeleeni ku request kwenye vipindi mbalimbali vya Habari Maalum TV. Leo tunaweka nukta hapa, endeleeni kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Habari Maalum TV, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Mimi ni Frank Lukoko. Kesho nao ni siku tutakutana hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili za jioni. Nyuma ya kamera alikuwepo Lisifa ambaye amefanya sisi tuweze kuonekana vizuri kabisa.